Leo tunadili na maeneo mawili: vifungo vilivyoko kwenye mikono, vifungo vilivyoko kwenye miguu. Wewe inua tu mikono yako juu. Kabla hujapita kwenye maji ya birika, natamani ukaone ile nguvu ambayo inatembea kwenye ibada ya leo. Sema amina ukabarikiwa.
Amina.
Sema amina ukabarikiwa.
Amina.
Ni asubuhi ambayo tunakumbushwa ya kwamba Yesu anatafuta watu.
Ndio. Anatafuta.
Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Ndio. Amina. Chapia Yesu.
Naomba tu mtu mmoja Jumapili ya leo hicho kitu kikaingia kwenye ufahamu wake, akasema mavuno ni mengi, bado injili haijahubiriwa.
Amina. Amina.
Bado injili haijahubiriwa.
Bado.
Tupo watafuta mikate, tupo watafuta mikate, tupo watafuta umaarufu, wapeleka injili, bado wanatafutwa.
Ndio. Amina.
Natamani sana miongoni waliokanyaga ibada leo wakatoke wa kuingia shambani mwa Bwana. Sema amina ukabarikiwa.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Jumapili ya leo najipatanisha na ibada ya kurudi ya kurudi ndani ya bustani ya Edeni kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu, Jumapili ya leo najipatanisha na ibada ya kurudi ya kurudi ndani ya bustani ya Eden kwa jina la Yesu.
Piga tena makofi mengi.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya.
Amina.
Wasomaji, naomba mkae vizuri kabisa wakati Elishadai na kwaya mama mnajiandaa, kwa sababu muda sio mrefu tunaingia kwenye ibada yetu. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaitakasa mikono yangu kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa upako wa moto, ninaachilia neema yako iliyo juu ya maji, ikaondoe vifungo vyote, ikavunje kila lango la gereza lililoinuka kinyume na familia yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaitakasa mikono yangu kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa upako wa moto, ninaachilia neema yako iliyo juu ya maji, ikaondoe vifungo vyote, ikavunje kila lango la gereza lililoinuka kinyume na familia yangu kwa jina la Yesu.
Pigia tena Bwana Yesu makofi. Naomba ukanisomee Kutoka 30 na mstari wake ule wa 6.
Amen.
Soma.
Kutoka 30 mstari wa 6 inasema, nawe utaita mbele ya lile pazia, utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe, na Haruni atafukiza uvumba, atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa, zile taa ataufukiza.
Ndio. Utafanyaje? Utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe, na Haruni atafanyaje? Atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi atakapotengeneza zile nini? Zile taa ataufukiza, na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni ataufukiza ule uvumba ehe, mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote, atamfukiza yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketeza, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji.
Na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote, hatamfukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Naye Haruni, amen.
Sikia, wapo walioenda makaburini wakamimina sadaka ya damu kama kinywaji, lakini hapo imeandikwa kwamba hawatamimina sadaka ya kinywaji, hawatamimina sadaka ya kinywaji, hawatamimina sadaka ya kinywaji, hawatamimina sadaka ya kinywaji.
Amina. Amina. Hawatamimina. Amina. Hawatamimina. Amina.
Inua mikono yako japo funga macho yako, sema Bwana Yesu, Jumapili ya leo, sadaka yoyote waliotoa kama damu, wakamimina juu ya makaburi, upande wa baba yako, upande wa mama yako, leo kwa sadaka ya Sabato, leo nanyamazisha sadaka zao kwa jina la Yesu.
Amina. Bwana Yesu, Jumapili ya leo, sadaka yoyote waliotoa kama damu, wakamimina juu ya makaburi, upande wa baba yako, upande wa mama yako, leo kwa sadaka hii ya Sabato, leo nanyamazisha sadaka zao kwa jina la Yesu.
Sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
So
Naye
Yesu, kila aina ya laana iliyotolewa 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 kupitia madhabahu, madhabahu, upande wa baba, upande wa mama, leo hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjwa, hiyo laana inafutwa, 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 hiyo laana, hiyo laana inafutwa, inafutwa, inafutwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila aina ya laana iliyotolewa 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 kupitia madhabahu, madhabahu, na upande wa baba, upande wa mama, leo hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjwa, hiyo laana inavunjwa, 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 hiyo laana, hiyo laana inavunjwa, inavunjwa kwa jina la Yesu, Haleluya.
Sema inafutwa, sema inafutwa.
Inavunjwa, inavunjwa.
Inua mikono yako juu, sema kila laana inayonifuatilia maisha yangu leo, hiyo laana, hiyo laana iondolewe.
Amina. Kila laana inayonifuatilia maisha yangu leo, hiyo laana, hiyo laana iondolewe.
Inapopita, inapopita kwenye maji ya birika, ya birika, kila laana waliotamka ya kiukoo wanaonifuatilia yakitenga nami kwa jina la Yesu.
Inapopita, inapopita kwenye maji na birika, ya birika, kila laana waliotamka ya kiukoo wanaofuatilia kwa jina la Yesu.
Piga tena makofi kwa
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Kutoka
Kutoka 30:16 inasema, nao watapokea hizo fedha za upatanisho mikononi mwao mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi
So ndiyo mikononi mwao, ehe, na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli, ehe, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya Waisraeli.
wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu, kwa ajili ya roho zenu.
Endelea.
Inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, utalitia maji, utalitia maji, utalitia maji, utalitia maji.
Ndiyo, Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, utaliweka kati ya hema ya kukutana na madhabahu. Utafanyaje? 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 Hebu inua mikono yako juu, funga macho yako.
Ninapopita kwenye maji ya birika, ninatangaza vifo ya kabla ya wakati, kwenye biashara, kazini, ndani ya familia, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, natangaza hivyo vifo tunaviharibu kwa jina la Yesu.
Kwenye maji ya birika ninatangaza vifo ya kabla ya wakati, kwenye biashara, kazini, ndani ya familia, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, natangaza hivyo vifo tunaviharibu.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
So
Au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto,
watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataoshwa mikono yao na miguu yao, ili kwamba wasife.
basi wataosha mikono yao na miguu yao, ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwa milele
Ehe, litakuwa amri kwa amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote.
kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote. Amen.
Sijue ni kizazi cha ngapi,
Amen.
Amina.
lakini vipo vizazi ambao baada yako vitakuwepo.
Amen.
Amen.
Vipo vizazi ambao kabla yako tayari vipo.
Amen.
Kupita wewe mahali hapa, kuna vitu unaenda kuharibu. Kwa hiyo sio ibada ya kukaa kiasarasara, kwa sababu kuna mtu naye anapambana, anayesema sitaki hii, huyu ni wa kwangu, huyu nimeshapanga kula nyama ndani ya ukoo wake, ndani ya familia yake.
Amen. Ndio.
Kwa nini anasema nyama haitakiwa? Kwa hiyo ni maombi ambayo unatakiwa ujifunge kweli kweli.
Amen. Amen.
Sema amina ukabarikiwe, sema amina ukabarikiwe.
Amina.
Na ndio maana kwa kujiambatanisha na nguvu ya ushindi nikasema njoo na leso yako nyeupe.
Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Ukishapita kwenye hayo maji, unapitisha kufuta miguu yako na ile leso kwa ishara ya kupokea ushindi.
Ndio. Amen. Amina.
Nyeupe ni alama ya ushindi.
Ndio.
Kuna watu wataondoka na ushindi ambao sio wa kawaida.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila aina ya giza, kila aina ya giza iliyotumwa mbele yangu kuzuia mwaka huu 2023 nisione mti wa uzima uliobeba uzima wa biashara yangu, uzima wa ndoa yangu, leo ninapopita ya birika, umesema umesema
Bwana Yesu, kila aina ya giza, kila aina ya giza iliyotumwa mbele yangu kuzuia mwaka huu 2023 nisione wa uzima uliobeba uzima wa biashara yangu, uzima wa ndoa yangu, leo ninapopita kwenye maji ya birika, umesema, umesema Amina.
Wapo wengi tumejazana kwenye makanisa ya kiroho, lakini hatujakubali kuokoka kikweli kweli.
Amen.
Kuokoka rafiki, sio tu kuja faya. Kuokoka ni matendo yako.
Amen. Amina.
Kama unasema umeokoka, bado tabia za kale hujataka kuzizika, bora tu ijulikane huko duniani.
Amina mama.
Ni bora kanisa likawa na watu watano ambao parapanda ikipigwa wote wanaondoka.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Jumapili ya leo najiambatanisha na upako wa malaika, malaika wa
Bwana Yesu, Jumapili ya leo najiambatanisha na upako wa malaika,